Kuna bwana mmoja kapata na uendawazimu, yaani uchizi. Ndugu wa mke aliyekuwa naye wanamwambia binti yao atoke kwake arudi nyumbani, ndoa imevunjika. Je, hili jambo ni kweli kisheria? Swali limeeleweka?
Idha usiba rajul biljunun nasalu llahal afia, pindi atakapopatwa mtu na uandawazimu tunamwomba Mungu atuepushe kwanza na hilo. Fala tutalaku zaujatuhu bimujarradi dhalika, hajaachika mke wake kwa jambo hilo la mume kupatwa na uchizi, bali atabaki kuwa mume wake muda kuwa bado wote wawili wako hai. Lakini idha aradat fasikha nikahiha minhu falahal ittiswalu bilqadhi, lakini pindi atapotaka kuvunja ndoa huyo mwanamke kwa mume wake, basi aende kwa kadhi, na kadhi ndo atalipitisha hili, na kadhi ni vizuri aivunje hii ndoa ili kuondoa matatizo kwa huyo dada.
Kuna mwanamke mmoja hapa katika mji wetu amesikika mara kwa mara akilalamika mume wake ni mlevi wa bangi, pombe kali mpaka shisha. Yeye anatamani kuvunja ndoa yake, ila watu wanamwambia akiomba talaka anapata madhambi. Je, wewe ndugu yetu unalielezeaje hili kisheria?
Talabul mar'at min zawjihal mudmin ala almukhaddarati atwalaka jaizu, kutaka talaka mwanamke kwa mume wake mwenye kudumu juu ya vilevi wa bange, unga na vilevi vingine inaruhusiwa. Lianna hala zawjiha khairu marwiyatin, kwa kuwa hali ya mume wake si yenye kuliziwa. Fa idha talakaha fa innal aulada yatba'una al umma idha kanu duna saba sinina, pindi atakapomwacha hakika ya watoto watamfuata mama yao, na kama atakuwa na chini ya umri wa miaka 7, na ni lazima huyo baba yao cha pombe atoe matumizi. Asipotoa atashtakiwa, na kama anaweza kubaki nao ili apate mazingatio na nufaishe na saa, atabaki nao nawe.